Tarehe 16 mwezi Juni kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Tanzania inaungana na nchi zingine barani Afrika kuadhimisha siku hii. Tanzania inaadhimisha siku hii ikiwa bado na changamoto ya kukabiliana na wavunjaji wa haki za watoto pindi wakiwa mashuleni. Adhabu ya viboko mashuleni imeonekana kuwa na madhara makubwa kwa miaka ya hivi karibuni, kwani imesababisha baadhi ya wanafunzi kukosa haki yao ya elimu baada ya kupata ulemavu wa kudumu, huku wengine wakipoteza maisha. Maria Amon, mwandishi wa Watetezi TV, ameitembelea shule sekondari ya White Lake iliyoko jijini Dar es Salaam ili kujua maoni yao juu ya uwepo wa adhabu ya viboko au adhabu mbadala.
Mimi ningependelea watoe adhabu nyingine. Kwa mfano, kama mwanafunzi amefanya kosa, apewe kazi ya kuchimba labda shimo au apewe kusafisha mazingira ambayo ni machafu kuliko kuadhibiwa fimbo anazopewa. Napenda ifanyike adhabu nyingine tofauti na viboko, kwa sababu viboko si kwamba vinajenga. Viboko unaweza ukachapwa, lakini mtu akarudia kufanya kitu kile kile. Ila adhabu nyingine ataumia, atasema mimi nilifanya kitu fulani, nilipigwa sana najua. Lakini viboko ni kitu cha kawaida, nyumbani unachapwa, shuleni unachapwa, kwa mtu anakuwa ameshazoea.
Si kila kosa linafaa kupigwa kama wanavyotaka wao. Wakati mwingine unakuta mtoto ukimwelekeza anabadilika, sio lazima kupigwa kutokana na kosa analofanya. Mimi binafsi ningependelea kufanyika kwa adhabu mbadala kama wengine kusafisha vyoo, kwa sababu si kila mwanafunzi anayepigwa kwa kutumia viboko anaelewa. Wengine huwa wanaelewa, lakini wengine huwa wanachukulia kawaida kwa sababu ameshazoea.
Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la UNICEF ya mwaka 2014 inaonyesha kuwa watoto wengi walifanyiwa ukatili mkubwa wakiwa shuleni kuliko wakiwa nyumbani. Asilimia 78 ya wasichana na asilimia 67 ya wavulana walifanyiwa ukatili na walimu wakiwa mashuleni, huku majumbani wasichana wakifanyiwa ukatili kwa asilimia 53 na wavulana asilimia 51. Tanzania kuna kanuni zinazoelezea taratibu za utoaji wa adhabu ili kumlinda mtoto. Mojawapo ya kanuni hizo ni kwamba mwanafunzi hapaswi kupigwa viboko zaidi ya 4, japo walimu wengi wamekuwa wakikiuka kanuni hizi.
Je, shirika la Kielimu wana mpango gani kuhusiana na utoaji wa adhabu mashuleni?
Kwa kwanza tu HakiElimu tumejaribu kufikiria ni vema tuka pilot. Tunajaribu kufanya kujaribu tool ambayo imejaribiwa na nchi jirani inaitwa Uganda, inaitwa Good School Toolkit, Toolkit Approach. Ni approach ambayo inajaribu kuwafanya walimu watumie njia mbadala ya kumwadhibu mtoto. Hii approach inajaribu kuangalia mahusiano kati ya mwalimu na mwanafunzi.
Nipende tu kuwashauri walimu wenzangu kwamba adhabu ya viboko si adhabu pekee kwa mwanafunzi, bali tujitahidi kutumia adhabu mbadala zinginezo ambazo pia ni nzuri, ambazo zinaweza zikamtoa kubaya kumweka kuzuri. Adhabu kama labda ya kufanya usafi yeye peke yake, wengine wasifanye, ionekane kwamba ni adhabu, nayo ni njia nzuri.
Kwa mara ya kwanza siku ya mtoto wa Afrika iliadhimishwa mnamo mwaka 1991 baada ya Umoja wa Afrika AU kutambua mchango wa wanafunzi waliofanya maandamano ya kudai haki yao ya elimu katika mji wa Soweto, Afrika ya Kusini, wakipinga sheria mbaya ya elimu iliyokuwa na ubaguzi wa rangi ndani yake. Je, ujumbe wa kauli mbiu ya mwaka huu unasemaje?
Sisi ni watoto wa Afrika. Mtoto ni msingi wa taifa endelevu. Tumtunze, tumlinde na kumwendeleza.
Juni 16 mwaka 1976, maelfu ya wanafunzi Afrika ya Kusini walifanya maandamano wakidai haki yao ya elimu. Walitaka utoaji bora wa elimu kwa watu weusi, jambo lililosababisha mamia ya wanafunzi wasiokuwa na hatia kuuawa na maafisa wa polisi.